Tukamilishe habari za kitaifa. Wakaazi wa Jambiani wamesema huduma za afya zinazofadhiliwa na mashirika mbalimbali zimekuwa mkombozi kwa wananchi hasa wa vijijini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Fatma Vuai.
Na pia tunashukuru nyinyi madaktari kwa kutupa matibabu yenu mazuri na ushauri mzuri. Pia tunawapa hamasa wananchi wetu wenzetu ambao wapo majumbani wajitokeze kwa wingi. Si hapa tu, vile vile mtoke leo mmekuja hapa na siku nyingine mwende sehemu nyingine, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kama itawezekana basi siku nyingine pia muje, kwa sababu bado leo tumekuja, baadhi ya matibabu tumeyapata vizuri.
Vata nategemea kuyavata maana nakona mazuri tu na wachaosikia kama sasa kama siku nyingine tu wasije kuachia kuja, maana leo mambo bure, ukaja tu kuna vata huduma bure, macho kila kitu ucho kijua kinahomeka uje. Waziri mambo mazuri tu, wazidi kutufadhili wasichoke.
Mratibu wa huduma za afya wilaya ya Kusini Ali Mohamed amesema huduma zinazotolewa na wadau zimekuwa zikiwanufaisha wananchi wa wilaya hiyo, kisha akalipongeza shirika la Direct Aid kwa mwendelezo wa ufadhili wa huduma hizo.
Shukuru tu ndugu zetu wa Direct Aid kutokana na msaada wao mzima huu ambao wa mwendelezo wa kuandaa hizi tunaita siku ya afya vijijini au siku Village Day. Kwa kweli tunafaidika sana kwa sababu wananchi wanakuwa wanajitokeza wenye matatizo mbalimbali, hususan matatizo ya macho, pressure, lakini vile vile tuna matatizo ya kina mama ambao nao wataalamu tunao hapa, na matatizo mengi tu yanagundulika na wanapata matibabu.
Awali, mwakilishi wa shirika la Direct Aid ambao ni wafadhili wa kambi hiyo ya matibabu, Sheikh Mohamed Zahor amesema taasisi yao inafanya kambi za afya vijijini kwa lengo la kuunga mkono jitihada za serikali ya kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake.
Mkoa wa Kusini eneo la Jambiani kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali za kuwapatia huduma za afya bora wananchi wake. Kwa hiyo tuko hapa leo Direct Aid katika eneo la Jambiani na tunayo matibabu mbalimbali, kupima presha, sukari, kumwona daktari pamoja na huduma nyingine mbalimbali, na hizi zote zinapatikana bure kwa sababu tumefanya gharama kiasi ya kama 1,850,000.
Kati ya huduma zilizotolewa katika kambi hiyo ni pamoja na huduma za macho, saratani ya mlango wa kizazi, vipimo vya presha, maradhi ya ngozi pamoja na huduma nyingine za kiafya. Fatma Vuai, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.